Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, nikukaribishe kunako dondozi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni machifu watoa kauli udhibiti uhalifu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Serikali yatoa bilioni 160 kujenga madarasa 8,000, habari katika ukurasa wa pili. Tehama yaongeza kasi ya kuokoa fedha mahakama, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa diaspora tangazeni fursa Tanzania, habari katika ukurasa wa pili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele ni maelfu ya vyeti vya kughushi mikopo elimu ya juu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Museveni bomba la mafuta litajengwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Wabunge wa zamani waibukia wenyekiti CCM wilaya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika ripoti ya CAG yaondoka na watano Mbulu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni padri anayedaiwa kubaka kanisa latoa msimamo, la msimamisha kutoa huduma za kipadri, la ahidi ushirikiano hadi haki itendeke pande zote. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa 5. Wakuu wa mikoa kaeni chonjo dhidi ya Ebola, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Darasa la 7 elimu bila ada kuhitimu wiki ijayo, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Uchumi, serikali ilikuwa hapa sakata la tozo za kielektroniki, habari katika ukurasa wa 16. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kilio kicheko wagombea wenyekiti wilaya CCM wakongwe wang'olewa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika utafiti waanika kisa wapinzani nchini kutochaguliwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni sura mpya za penyeza kinyang'anyiro CCM ni katika kuwania nafasi za wenyekiti katika wilaya 168. Watoto wa vigogo wengi mambo magumu, wanawake wazidi kupenya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Shehena ya sigara bandia ya kamatwa, habari katika ukurasa wa 4. Mifumo kuboreshwa kuwafikia diaspora, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Samia amwaga bilioni 160 ujenzi madarasa 8,000, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Lakini pia gazeti Majira limeandika mikoa mitano yakabiliwa na tishio la Ebola, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uchaguzi wa CCM wabeba mageuzi, vigogo mikoa mikubwa wafyekwa, habari katika ukurasa wa 2. Orodha kamili walioteuliwa inaendelea katika ukurasa wa 9, ukurasa wa 10 pamoja na ukurasa wa 25 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Waziri Ummy atoa hadhari odi Ebola, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika milioni 1 elimu bure rasmi kidato cha kwanza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika aeleza korti mauaji ya afisa usalama aliyebeba milioni 400, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika ripoti ya CAG yasimamisha vigogo watano halmashauri, habari katika ukurasa wa 4. Waitwa kutoa maoni sheria ya ndoa, habari katika ukurasa wa 4. Atinga kortini kuzuia harusi, ataka milioni 50, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Nifa akataa kutoka na Ali Kiba, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Dijan ndio kama mlivyosikia Simba, habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni muswada bima ya afya kitanzi. Bila bima ya afya huwezi kupata huduma hizi: leseni ya udereva, bima ya vyombo vya moto, TIN namba, leseni ya biashara, passport na visa, usajili wa laini, uandikishaji wa wanafunzi kidato cha 5 na kidato cha 6 vyuoni. Habari kwa urefu zaidi ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Daima. Tanzania Daima limeandika mikoa 11 hatarini kupata Ebola, habari katika ukurasa wa pili. Mbatia ngangari NCCR mageuzi, habari katika ukurasa wa 3. Ukivujisha faragha faini milioni 5, habari katika ukurasa wa 3. NHC yaanza kutekeleza SHS, habari ni katika ukurasa wa 5. Vigogo watano wasimamishwa Mbulu, habari katika ukurasa wa 5. Mjusi anusurika kifungo cha maisha, habari katika ukurasa wa 5. Madaktari wamuonya Mandonga, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia atoa bilioni 160 ujenzi wa madarasa 8,000 yatatumiwa na wanafunzi 400,000 kidato cha kwanza zao la elimu ya msingi. Tayari fedha hizo zimewekwa katika akaunti za shule za sekondari 2439. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika vifuu machisha ya nazi, fursa kubwa Saudi Arabia. Habari katika ukurasa wa pili. Mjusi aondolewa adhabu kifungo cha maisha jela. Habari katika ukurasa wa 19. Tahadhari ya Ebola kwa mikoa mitano, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika majina walioteuliwa uongozi CCM wilaya inapatikana kwenye ukurasa wa 9. ZMA ruksa kusajili meli za kimataifa, habari katika ukurasa wa 10. TANAPA yampa tuzo Rais Samia, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenye limeandika Dr. Mwinyi, tutaendelea kuimarisha mazingira ya uwekezaji Zanzibar, awataka wafanyabiashara wa Italia kutumia fursa zilizopo. Habari katika ukurasa wa pili. Zanzibar Leo limeandika kanisa Anglican lazika migogoro, habari katika ukurasa wa pili. Timu ya madaktari 21 kutoka China wawasili Zanzibar, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tamasha Maulid kufanyika Zanzibar, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi amteua mkurugenzi wa mashtaka, habari katika ukurasa wa 3. CCM yaweka hadharani wagombea sura mpya za tawala, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ukraine, Marekani, NATO zalaani kura ya maoni Urusi, habari katika ukurasa wa 9 wa gazeti Zanzibar Leo. Kwa ukweli na uwazi, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenyewe limeandika Rais Samia ametoa bilioni 160 kujenga madarasa mapya 8,000 yatasaidia kupokea wanafunzi wapya 400,000 wa kidato cha kwanza mwakani. Habari katika ukurasa wa 6. Gazeti hili limeandika wanadiaspora kuweni mabalozi wa kuitangaza Tanzania Majaliwa. Habari katika ukurasa wa 5. Wachimbaji wadogo waitwa kushiriki maonesho ya madini Geita. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika Msigwa awataka viongozi taasisi za serikali kutangaza mafanikio yao. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti hili linanipa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani Alhamisi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dejan Da atoa sababu tatu ateta na mastaa hotelini, mwenyewe afunguka. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Bangala amkausha Ibenge, ligi ya CAF ni Yanga vs Al Hilal kwa Mkapa da. Lakini pia gazeti hili limeandika Firi sasa twisha zigo zito Simba Sports Club. Gazeti hili limeandika Prisons Azam pata chimbika ni ligi kuu bara kesho Ijumaa, Prisons vs Azam FC saa 10 kamili jioni, apigwe stop. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, habari hii ikipambwa na picha ya Haaland. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL leo Ruvu vs Coastal saa 10 kamili jioni uwanja wa Uhuru. Kijiwe cha Mzee Salim, waleteni hao wa Nigeria, hadithi ya dhoruba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu leo Alhamis ni Dodoma Jiji vs Geita Gold saa 1 kamili usiku Jamhuri Dodoma. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Gazeti Mwanaspoti, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Spoti Raha mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba yapoteza bilioni 2.48, serikali ya shauri cha kufanya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club kununua mkataba wa Ibenge. Spoti Raha limeandika Kamwe aomba umoja Yanga, Sheva aidindia Geita Gold FC. Fuatilia tamthilia ya Jua Kali na Huba katika ukurasa wa 8 na ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Sport Raha limeandika Mgunda Ockra ni zaidi ya Miquissone, Ronaldo kidogo atue Saudia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwambusi mifupa minne migumu, CEO Yanga Mwambusi kuchafua rekodi ya Nabi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Raha. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Imefichuka sababu nne za kung'oka striker mzungu Simba, mwenyewe aibuka funguka kila kitu, bosi Simba awaka vikali. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Sport Extra ni kisa Sudani, mastaa Yanga wawekewa mamilioni, kigogo afichua kila kitu, milioni 300 za teketea uwanja wa Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga Sports Club yamaliza kazi mapema CAF, Maguire anahitaji mwana saikolojia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Wakijiandaa kuivaa Al Hilal, kocha Mkongo aongezwa Yanga, ishu nzima ipo hivi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo lenyewe kusema ni uhondo tu. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Sport Extra linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.